KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Jamani, bado nipo kitahani na wasaka wale vijana wale tu, yani tunachambua vijana ambao wanajielewa, wana akili ya kupambana au ya kufanya kazi, vitu kama hivyo, na wale ambao wenyewe bado wapo kwanza wanakula ujana, muda wa kupambana ni baadaye. So hivyo yani. Bila kusahau hapa ni KASACO Media jamani. Black Beauty naitwa, eh? Nawapenda sana. Habari?
Nzuri.
Uko poa?
Niko poa.
Mbona kinyonge hivyo, shida ni?
Haina shida tu.
Hamna shida. Nani vile unaitwa?
Na viboi.
Nani?
Na viboi.
Na Kiboi.
Na vi.
Na Viboi. Wow jamani, na Viboi.
Na.
Kirefu chake.
Hakuna lingine.
Kirefu chake ya jina yako. Okay.
Siwezi kuambia sasa hivi.
Okay, ni sawa. Hapa unajishughulisha na nini?
Na biashara tu.
Biashara gani unafanya hapa?
Na viatu.
Viatu. Jamani, hapa nimekutana na wafanyabiashara, vijana wanapambana. So sijui wewe unafanyaje huko mtaani, sijui unafanya nini nyumbani. Alafu hii asubuhi jamani, wake up, fanya kazi, mambo mengine yaendelee. Nakwambia kazi ni asubuhi, jioni huko ni mahesabu mengine. So hapa vijana wanapambana vitu kama hivyo, na tutakwenda kumsikiliza hapa kuhusiana na biashara yake pia, naye anatuambieje, you know? Maana kuna kijana mmoja hapa ametuambia kuwa yeye haoni mbele wala nyuma, yani amesimama tu, lakini pia anakuambia kuwa ni mvivu wa kufanya kazi. Sijui kwa upande huu hapa anasemaje. Vipi kuhusu kazi yako inaendaje?
Ni mdogo mdogo tu.
Mdogo mdogo mambo yanaenda au sio? Vipi asubuhi yako ya leo imekuwaje kwenye biashara yako?
Yaani sema tu nimepiga tu. Nimepiga hela. Na
Wateja wamekuja wengi sana au
wamekuja wengi.
vipi kuhusu jana na leo? Kuna utofauti gani?
Ni sawa sawa tu.
Ni sawa sawa, mambo ni yale yale, lakini unatarajia au unategemea kuwa izidi siku zitofautiane, useme aisee, bora leo kuliko jana. Unategemea sana hivyo na unatamani iwe hivyo.
Hivyo hivyo.
Okay, anyway, kazi hii pia ulianza lini kazi ya kuuza viatu? So umesema unauza viatu. Ulianza lini kazi hii?
Miaka mitatu inapita.
Miaka mitatu. Mitatu kabisa.
Kabisa.
Na kazi hapa ni ya kwako mwenyewe, umejiajiri au umeajiriwa?
Ni ya kwangu mimi mwenyewe.
Ya kwako mwenyewe. Okay. Hivi ilichukua kiasi gani wewe kuweza kuanza kazi au kufungua biashara? Iligharimu kama kiasi gani hivi?
Nilianza kama 300,000 hivi.
300,000. Na ili upate hiyo 300,000 ulikuwa unafanya nini?
Sema tu yani kipindi niliacha shule, mama ndo aliangalia, mbona mtoto wangu ameacha shule na wakati hana mbele wala nyuma. Akanipatia huo mtaji.
Na kwa nini uliacha shule?
Ni kwa kuamua kwangu tu.
Yaani uliamua tu, bana, mambo ya shule potelea.
Sio kusema tu niliacha shule kwa ajili nilikuwa siipendi. Shule nilikuwa naipenda, ila
Kuna sababu hapo, so hiyo sababu naitaka hiyo, na sio mimi tu. Wale kule na wenyewe pia wanahitaji kufahamu mshikaji aliacha shule kwa nini?
yani ilitokana na maisha.
Maisha yalikuwa magumu kiasi kwamba hadi ukawa umeacha shule. Ugumu wake ulikuwa wapi? Kwamba ulikuwa unatoa ulikuwa unalipia, ilikuwa ni shule ya kulipia au vipi?
Hapana. Tulikuwa tunasoma kwa bure tu.
Kwa hiyo ugumu ulikuwa uko wapi sasa?
Yaani sema ni kujisikia kwa mtu.
Ujisikia ndo ile ile. Ukajisikia tu, ai bwana, mimi ngoja niache kazi. So maza kama maza, ndio maana nakwambia mama ni mama tu siku zote. Kama amekuchikishia nini kijana wangu, chukua hichi hapa, anza biashara.
Si unakaa katembea bila chochote, akanikabidhi huo mtaa.
Mama maza yeye alikuwa anafanya biashara gani kipindi hicho?
Mama yeye tu alikuwa anauza nyanya sokoni.
Wow. Kwa ndo akawa amekupea hiyo pesa ukaanza biashara 300,000 umesema? 300,000 mpaka sasa hivi. 300,000 mpaka sasa hivi, yaani mtaji wa 300,000 mpaka sasa hivi unauza viatu. Na kwa nini ulipendelea sana biashara ya viatu na sio biashara nyingine? Kwa sababu kuna biashara nyingi tu ya kufanya.
Sema tu yani mtu akitaka kulangua anaangalia biashara ambavyo vinaweza vikampa hata faida ndogo. Ila mimi niliamua nikaangua viatu tu.
Kwa hiyo unahisi kwenye viatu kuna faida?
Kweli.
Faida imo kabisa.
Ila sio nyingi sana.
Ila imo kidogo unapata.
Yaani kidogo tu mtu anapata hata angalau.
Lakini unajisimamia mwenyewe, hamna ambaye anakusimamia labda ambaye yupo nyuma yako anakushika mkono.
Ni mimi mwenyewe tu najipambania.
Ni wewe peke yako. Okay. Na ni vipi kuhusu changamoto labda, ni changamoto gani ambazo unapitia hapa kazini kwako?
Mbona hakuna changamoto yoyote.
Mko bwelele tu kwa Yesu. Mambo ni bamba. Na hivi kwanza mnawezaje kuishi? No, nikiangalia mazingira yani wote mnakuwa mmebanana hapa viatu, hapa viatu, hapa viatu, hapa viatu, inakuwaje yani kwa upande wa wateja? You know, inakuwa wote biashara moja haina moja fu. Sijui inakaaje.
Yaani hiyo inatokana yani na maana si wote hapa. Mteja akija anaanzia kwa moja. Na kitoa kwa moja asipopenda kiatu kwake anakuja kwangu.
Kwa hapo ni bahati ya mtu tu, akija kwako akinunua bahati yako hiyo.
Hiyo ni bahati yako.
Ila hamna mambo ya figisu nini, yani mnaoneaga, yani mnaoneana donge nini, fulani kanunuliwa, yule pale mteja wangu kanichukulia mteja wangu nini.
Yaani haina shida. Maana mteja kwanza, mteja akitaka kununua ni kujisikia kwake. Yeye akipenda kwa ule anaa kwa ule. Hata kama wewe umemleta, akipenda kingine kiatu kwa mtu mwingine ananunua tu.
Lakini si unajisikia vibaya, unaona da kaenda.
Mbona kawaida. Yaani hiyo bahati mbaya ikitokea kwangu, hata na yeye siku nyingine itatokea kwake.
Okay. Au sio? Wow, ni vizuri sana kama mnaishi hivyo kwa kweli. So vipi kwa upande wa kuoa, umeoa?
Kwa nini?
Nauliza tu, nataka nijue kama umeoa, maana pengine kuna manzi amekuelewa.
Bado sana kweli.
Bado sana. Kwa hiyo haipo hata kwenye fikra zako masuala ya kuoa sasa hivi.
Ila sio siku hizi.
Ila mchumba unaye?
Chumba inao.
Unao? Jamani, mwingine hapa ngoja tumsikilize. Unao kama wangapi?
Sizidishi hata yani mmoja tu.
Unaye mmoja tu, au sio? Uongezi wala kupunguza.
Siongeze wala kupunguza.
Unampenda sana mchumba wako.
Bwana nampenda sana.
Kweli? Naye anakupenda.
Ananipenda kweli.
Sasa tukampigie simu tumsikize.
Hana simu lakini.
Ana simu.
Maana yeye ni mwanafunzi
Ni mwanafunzi, anasoma.
anasoma.
Au sio? Basi neno moja kwake uko akiwa shule, I think ataiona salamu yako, mpe hata neno moja.
Yaani nampenda tena, maana nazidi kumpenda na Mungu awe karibu yake.
Au sio? Hivi unavyompenda naye ndivyo anavyokupenda.
Ila inatokana na mawazo yake. Maana yeye kama ananiambia ananipenda na mimi nikimwambia nampenda, yeye ni hivyo hivyo. Maana yeye hawezi akaelewa kama mimi nampenda kiasi gani. Ndio jinsi vilivyo. Sema tu mapenzi, yani kama vile vile mkiwa mnaambiana nakupenda, na ukimwambia na yeye akikwambia nakupenda, tayari.
Okay, sawa. Ipo hivi. Kuna mwizi anayekuombea utajirike ili haje akuibie. Alafu sasa kuna daktari ambaye anakuombea uumwe ili haje akutibu. Wewe unapita na yupi hapo?
Mbona swali hilo ngumu kabisa.
Hamna, mbona inajieleza tu.
Hapo sasa kachukua hata mmoja.
Kwa wote unawaacha.
Wote nawaacha kabisa.
Hutaki kutajirika wewe ili waje wakuibie.
Maana unaweza kutajirika sana. Na kutajirika kwako kukakuta yani kifo chako tena, unaona? Yaani bora Mungu yani abless yani pale pale ulipo.
Au sio?
Yani ukakosa cha kuvaa, kula na kujisaidia vitu vingine vidogo vidogo hivyo.
Okay. Wow. Au sio? Okay, ni vizuri sana.
Usije ukatajirika sana, maana unaweza kufa.
Kwa ukitajirika sana utakufa.
Yaani hatari kweli.
Ni hatari kivipi? Yaani unakufaje?
Yaani ni hatari, yani kimaisha ni hatari. Yaani kitajirika sana.
Kwa hiyo wewe unaomba Mungu akutajirishe kidogo tu.
Yaani kidogo tu. Maana yaani kitajirika sana na ule wizi akaja kuniibia. Yaani sio ile ile shida kweli.
Na hivyo hivyo ukiwa na vidogo bado wanaiba tu. So wewe unapita na wapi hapo kutajirika ili waje wakuibie, ndio ujipange tena, au uwe na hivyo vidogo ndo waje asombe kabisa vyote.
Yaani ni hatari kweli. Basi
Ubaki empty.
yaani kama hilo, yaani tulipe Mungu tu.
Au sio?
Maana mawazo yetu ni hatari, ni shida.
Ni shida tu aisee. Basi neno moja kwa wale ambao wanakutizama, ila kabla ya neno moja naomba uwashauri wale vijana ambao wanakaa mitaani tu hawana kazi za kufanya, naomba washauri au uwaambie neno moja kwao kama ujumbe tu wafikie.
Yaani hawa vijana Sema tu yani hawajiongezi kiakili. Yani nawaombea yani wasio wanakaa hivyo hivyo. Yani atafuta hata angalau hata basi kama hana mtaji atafute nyingine kazi basi, awe mfanyakazi wa mtu ili aangalie kama atapata hata angalau kidogo ajisaidie.
Yeah.
Maana watu wengine wanakaa hapo mtaani hawana cha kufanya. Unakuta wengine wameingia kwenye mambo ya wizi na wafia, kuna wengine ambao wanafia humo humo.
Yeah.
Unaona?
Wanafia kwenye wizi.
Yeah. Yaani nawaombea kabisa, yani wasichoke, yani wapambane kabisa.
Yeah, jamani, mdau wa KASACO Media, umesikia kijana alivyoongea hapa kwa uchungu mkubwa sana kiasi gani, yani anaipenda kazi yake na anapenda pia vijana mlokaa huko mtaani hamna chochote cha kufanya, muweze kupambana, muwe kama yeye. Vijana mna nguvu, bado mna nguvu. Pambaneni leo, pambania kesho yako leo. So kesho yako ikifika yenyewe, anza kuipambania leo ili ikifika uweze kuenjoy. So subiri ifike ndo uanze kupambana. No. Hapana, utafeli. Kuna vijana ambao wanapambana huko hapo mtaani, wanapambana, wapo wengi sana. Kariakoo mitaa ndani ndani, umu mitaa tena nakupa kabisa na address. Kariakoo mitaa ya ndani ndani. Kuna watu wanapambana huko. So ukihitaji labda ajira, wapo huko, utapata ajira. Kama huna kazi au kama hauna vyanzo vya kuanza biashara au chochote kile, tafuta hata ajira ya kufanya uweze kufanya, ili mradi usikae tu kizembe. Kumbuka we ni kijana, unatakiwa kujipambania maisha yako ungali kijana. So usubiri ushakuwa mzee unashindwa, yani unakuwa huwezi kazi ya kufanya. So hivyo, bila kusahau kuwa hapa ni KASACO Media, mimi naitwa Black Beauty.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.